Toa kile kikombe unachokunywa pale, ongea kama Wolper. Mimi ambaye nimekusaidia wewe kupata hilo dili lako ambalo mimi nilikuambia, nauliza, aliniambia Dida nikupe shilingi ngapi kwenye hili dili?
Aseme kama hajawasaidia.
Muulize mama yangu kalala kaburini. Nilimwambia usinipe shilingi 10, naomba hiyo pesa wape wakina P.
We fanya
Wolper yule pale. Nilimwambia usinipe shilingi 10 kwenye hilo dili ulilopata. Sio dili dogo ujue. Ningekuwa mimi na njaa ningemwambia Wolper naomba nigaie ganji. Lakini mimi nilimwambia hiyo hela usinipe. Wape wakina P wale. Kama nadanganya aingie Insta aongee.
akiwa sober.
Akiwa soba, ukiwa soba, kwa sababu alienda nani Juma akamkuta anakunywa kitu na alikuwa anakunywa kitu Insta live. Toa miwani, zungumza live, alafu naomba nichanganyie nyumba yako na nyumba yangu, alafu niambie kibanda changu mimi anachokaa mlinzi wako, tuonyeshe. Usije ukawa unakunywa kwa sababu unaongea kwa sababu maana gambe nayo mimi saa nyingine na nikipata kawaini kangu Kiingereza kinakuja.
Haya. Naona waka.
Na ukiniambia niongee live Kiingereza kile hakiji.
Sasa
Kama ukweli kwa sababu kauongea yeye.
yani ulicho
Kwani wewe ngoja, mimi nimempa dili Wolper ina miezi mitatu si minne sasa hivi. Nishakuja kuambia huko nimempa dili Wolper au nishakuja kwenye kipindi nikaongea nimempa dili Wolper?
Mimi hata hujai kuniambia. Au leo ushaambiwa?
Yeye kwa sababu kaliongea mwenyewe na ndio maana mimi naliongea. Yeye ndio kaongea mwenyewe jana. Kaongea kwamba Dida amenisaidia.
Na mimi hujawahi kuniambia.
Sija na siwezi kusema mimi ndo nimempa, na kwa sababu kakiongea ndio maana nakiongea.
Yaani hapa kinachozungumzwa ni kwamba kimsingi kwamba Dida amejisikia uchungu kwamba mtu ambaye amemsupport.
Alafu mbaya zaidi wakati anaanza kuongea, nilimfuata kwenye, kama watu wanakumbuka, nilienda pale pale kwenye Insta live yake, nikamwambia nisamee mimi.
Umekosa.
Nilijifanya fala tu, nikamwambia nisamee mimi nimekosa Wolper. Lakini baadaye nafikiri vile vitu vilivyoanza kuchanganya zaidi, akaninanilia. Yaani akazidi kuniprovoke.
Zembwela anakuambia yanaitwa mate ya akili.
Mate ya akili yale. Okay. Kwa hiyo akazidi kuninani kwa sababu yeye mwenyewe ndo kasema, yeye mwenyewe ndo kaongea kwamba mimi nimemsaidia nini. Kwa hiyo mimi sikutaka kukiongea. Umenielewa? Kwa hiyo yeye kwa sababu kakiongea ndo maana mimi nakisema hapa kwamba nilimpa na ninamshukuru Mwenyezi Mungu, akina Pia watakuwa wanapishana toilet na mambo yake mengine yanaenda. Ni mwanamke mpambanaji, simama kwenye upambanaji wako. Mimi cha kwangu kidogo changu ndo kikubwa kwangu. Mimi mwenzio naingiza hayo magari yangu mawili ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia, sijadanga. Mimi nimejenga nyumba yangu, mimi sio mdangaji.
Bana Shu nielewe kitu kimoja. Hapa mimi ninachokitetea kitu kimoja, sio kwamba vipi. Kashaitwa Dida kwamba nyumba yake ni kama ya walinzi. Sasa tutaka tuone hiyo studio ya juu, ndio tutaka tuijue na sisi tuone ya wafanyakazi wake.
Sio walinzi ya wafanyakazi wake Idris.
Sasa taka tuone na sisi hiyo studio ya juu. Au ni vibaya Roja? Kutaka kujua, lazima tujue. Sikasema sawa.
Sasa kama kaongea mimi namueleza nini sasa? Sisi hatuonyeshe tu kwamba jamani, mimi kwangu hapa nilipokuwa nakisema, jamani mmekumbuka ile nyumba ya Dida ndio hapa kwa wafanyakazi wangu nilipokuwa nasema.
Basi nilichokuwa nakisema hiki
Yaani wewe hapa nitakuheshimu mara 28. Utanifundisha ni kule ninakomalizia niende nikafanye kitu kingine ambacho mimi si mwanamke. Unajua raha ya kuwa mwanamke ambapo mnapambana, hakuna kitu kizuri kuona wivu wa maendeleo kwa mwenzio.
Kabisa.
Sio wivu wa kitu chake. Waona wivu wa maendeleo. Yaani Jacqueline Wolper mimi nataka unipige na kitu kizito kichwani, uniambie tu kwamba Dida hapa.
Tuonyeshe.
Bwana we baba.
Na sisi wenyewe utatumotivate.
Utanimotivate na mimi tena nifanye nini ili nikufikie?
Maana nyumba zetu za walinzi tutazibomoa tena tuanze nayo upya. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo Dida, itoshe kusema umetoa nyongo dadangu.
Mimi sijatoa nyongo, mimi nimeongea kilichopo. Mimi namtakia kila la, mimi kuna watu wa kuwatolea nyongo. Yaani kuna watu wanawatolea kwa sababu unajua mimi kwa sababu gani nimepigwa na ganzi? Nimemshangaa. Yaani nimemshangaa mtu ambaye miezi miwili tu nimempigia simu yangu, Jackie kuna 1 2 3 4 5.
Umpadili.
Afu yeye atoke aende akaniongelee vibaya. Nimemshangaa. Yaani ndio maana unajua nimepigwa kama na ganzi. Na mchamba ili iwe nini? Si mchambi. Si mchambi, ila namwambia tu ukweli. Haya ni maisha Jacqueline Wolper. Haya ni maisha.
Kuna leo na kesho.
Hizi stress tumezipitia wenzio, lakini tunasema nazo. Tunasema nazo. Hakuna mwanamke asiyepitia stress. Kuna wanawake wana stress lakini huwezi kumjua kama ana stress.
Kuelewa.
Aliyekukosea ni Juma, aliyesema ni Juma. Na sijui kama Juma kakukosea. Kwa sababu Juma kasema ana uhakika alichokisema yeye.
Na akasema ulikuwa katika harakati za kujitafuta.
Mimi sija kukuingilia kwenye ndoa yako kwa sababu hata mimi mwenyewe sometimes ndoa zangu chali. No problem. Yaani hivi vitu ni vipo katika dunia hii.
Tena wewe ndio ungekuwa hata afya mate ya akili ungekuwa na meza mengi kwa sababu miezi mitatu.
Kwa sababu yani ni kitu ambacho unatakiwa, mimi nahisi hatutaki kugombana. Watanzania hatutaki kugombana. Wewe ni mwanamke, tafuta kwa ajili ya jasho la watoto wako, pambana. Jana umeongea kitu kikubwa sana kwamba mimi napambana.
Mimi ni mwanamke ambaye napambana. Mimi ni mwanamke ambaye sitishwi na mapenzi. Mimi nataka nikuone wewe utishiki na mapenzi. Mimi nataka nikuone Jacqueline Wolper unafika pale. Lakini sio kugombana huku sijui una nyumba, una kibanda, una sijui nini, una nini. Hivyo ni vya kwako, Mwenyezi Mungu akujalie.
Mambo ya walinzi tena.
Mambo ya walinzi sijui nini na nini, haya ni maisha tu. Haya ni maisha tu. Kwa mtu yoyote yule. Tena big up kwa wewe ambaye una kibanda chako cha uani, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Tena pia umetoa mfano mzuri.
Babu Idi, kuna mtu sasa hivi ana kiwanja ajui afanyie nini.
Ajue
Kuna mtu anatamani ajenge, na ndio maana Idris unasemaga kila siku hakuna nyumba ya 10,000.
10,000 kabisa. Kula vizuri, hakuna nyumba 10,000.
Tuleni jamani wa Tanzania, hakuna nyumba ya 10,000. Mimi nampa big up mwenye mjengo wake wa elo, lakini huko ndani kwako
Ukiona mtu amejenga walau hata chumba kimoja, muheshimu.
mheshimu, tena mheshimu sana.
Hakuna nyumba 10,000 kabisa.
Hakuna nyumba ya 10,000. Mwenyezi Mungu amjalie kila mwanamke anayepambana sasa hivi, kila mwanaume pia anayepambana, na moja kwa moja akatafuta sehemu yake akaishi. Kuna watu leo hii wanakaa chumba choo cha nje, lakini yuko wapi? Kwake.
Kabisa. Dida bwana, itoshe kusema dadangu, basi wa min shari hasidin iza hasada. Basi Mwenyezi Mungu atuepushe na husda za walimwengu.
Mimi kwa sababu mmeniuliza, sawa Sharifa Mandimu, unaambiwa mimi siku zote unaambiwa kuna vitu ambavyo mimi naweza kuongea.